Kutoka studioni leo kwenye mada yetu kuhusu ugonjwa wa kupooza kwa ubongo, nimeweza kutafuta jamaa mmoja ambaye ana ufahamu kidogo kuhusiana na watu wa aina hii na kuzungumza naye kupata kusikia maoni yake ni yepi kuhusiana na mada yetu ya hii leo.
Kwanza kwa majina naitwa Fanuel Mlolo, mkazi wa Taita Taveta. Nafahamu sana kuhusu hili janga la kupooza kwa akili. Hili ni janga ambalo liko katika jamii na limesumbua sana jamii. Watu wengi wanaichukulia kwa mambo mengi sana. Wengine wanachukulia ni uchawi, wengine wanaichukulia kwamba ni hali labda ya familia. Lakini ugonjwa wa kupooza kwa akili au cerebral palsy ni ugonjwa ambayo unasababishwa tu na mambo mengi sana katika jamii. Na serikali ikiweza kufundisha sana umma au jamii, sana sana wanawake ambao ni wajawazito sana sana, huenda wakaipunguza kwa kiwango cha juu sana. So mimi ni ombi langu kwamba serikali iweze kulivalia njuga swala hili ili kwamba hili swala liweze kuangaliwa kwa kina.
Na pengine unahisi kwamba huduma za afya, tiba na elimu zinapatikana kwa kiwango gani kwa watu ambao wanaishi na hali hii?
Hizi elimu za ugonjwa huu serikali imejizatiti kiasi cha haja, lakini kuna umuhimu sana serikali na vitengo vya afya viweze kusongea sana katika jamii. Sana sana wanawake wakiwa wajawazito waweze kufundishwa kikamilifu kwamba labda ni aina gani ya vyakula wanatakikana kutumia, ni vinywaji vya aina gani wanaweza kutumia, ama ni hali gani wanaweza wakawa nayo vizuri ili kwamba waweze kuzuia. Kwa mfano wanawake wengi sana sana wengi unakuta mtu ni mjamzito na anatumia vileo, anatumia pombe, anatumia sigara, anatumia bangi. Pia sometimes tunaomba sana serikali na hasa wamama wajawazito wakiwa na ujauzito watembelee hospitali, kwa sababu saa zingine mtoto labda tumboni anaweza kuwa ako na hali fulani ambayo haiko sawa, position yake katika tumbo la mama haiko sawa. So akiweza kupigwa picha au scanning, daktari atakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kumpatia uelekezi ulio sawa. Na pia katika jamii waweze kuelimishwa. Kuna mengine labda mtoto ni mgonjwa nyumbani, homa ya kawaida, lakini wanamchelewesha. So ile saa zingine waga ina affect mpaka ubongo. So unakuta mtoto kwa sababu ya kucheleweshwa matibabu, huyo mtoto anaharibikiwa na ugonjwa huu wa kulemaa akili unaweza kumuaffect.
Na pengine tukiwa tunamalizia, pengine ni changamoto zipi ambazo watu wanaoishi na hali hii ya kupooza kwa ubongo ambazo huwa wanapitia pamoja na walezi pale nyumbani?
Watu wenye na ulemavu wanapitia changamoto nyingi sana. Mara nyingi unakuta kwamba jamii wakiwa na mlemavu wengi waga wanawatenga.
Tunazungumza kuhusu hii hali ya kupooza kwa ubongo.
Wenye kuishi na huu hali ya ulemavu wa ubongo wanapitia changamoto nyingi sana. Wengine kufika katika vituo vya matibabu hawana labda fedha ya kuweza kufika pale kwa matibabu. Wengine wanatekelezwa, wanaachwa na jamii kwa dhana kwamba labda yanahusishwa na uchawi ama hali ambazo zisizo sawa. So wanapitia changamoto nyingi sana katika jamii. Pia kuna wale sana wale ni walezi ambao wanaishi na wale watu. Unaweza kukuta mtu anaishi na mtoto au mtu mlemavu kwa nyumba. Atoke asubuhi, arauke, aende afanye kibarua, arudi kutafuta chakula kwa sababu ya yule. So mimi ombi langu kwangu kama serikali iweze kuangazia sana wale ambao wanaishi na ulemavu na wale pia wanaowatunza, tunawaita caretakers, waweze kuwezeshwa kama kuna kastipend wanaweza pata ya kuweza kuwapatia nguvu ili waweze kufanana na jamii kama wale watu wengine, ndiposa watapata nguvu ya kuishi na kujihisi kwamba wako duniani kama watu wengine.
Na Mwandri, ndiyo maoni yake kuhusiana na swala hili zima la kuhusu ugonjwa wa kupooza kwa ubongo. Sasa naregesha usukani kwako studioni kuendelea na mada hii, kusikiza vile vile kauli za wakazi wa maeneo tofauti humu nchini. Mimi ni Julius Mareki kutoka kaunti ya Taita Taveta. Kwako studioni, Andrine.
Asante sana Julius Mariki. Mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu wa habari kutoka Taita Taveta. Hapo tu maoni tofauti kutoka kwa wakazi, hususan kuhusiana na mada yetu ya leo ambapo tunaangazia kupooza kwa ubongo, ukipenda ni cerebral palsy. Na studioni sipo peke yangu, ninaye daktari vilevile, ninaye mlezi na hali kadhalika ninaye mtaalam wa viungo ambao wanazidi kutusaidia katika kuelewa kabisa kuhusiana na kupooza huku kwa ubongo, ambao daktari anasema si ugonjwa, kwamba ni condition tu ambayo mtu anazaliwa nayo.